Chelewa, jambo lilokuwa nje ya uwezo wetu, kwa hiyo naamini tutasameheana. Mwaita kuzungumzia vitu vichache sana kuelekea mchezo wetu wa mwisho hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Barani Afrika baina ya klabu yetu ya Simba na AS Vita ya Congo DRC. Kwanza kabla kuzungumzia hilo, niwaarifu tu kwamba timu yetu itaondoka leo kuja Dar es Salaam, lakini italala Dubai kwa ndege shirika la ndege la Emirates, na Mungu akitujalia kesho timu itakuwa imewasili majira ya mchana saa 8 hapa Dar es Salaam, na moja kwa moja itaelekea kambini kujiandaa na mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi. Mechi yetu itakuwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku tarehe 16 mwezi huu wa tatu katika uwanja mkuu wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. CAF wamepanga mechi za mwisho za hatua hizi za makundi katika groups hizi tofauti tofauti zichezwe katika muda mmoja, kuepuka namna yoyote ile ya kufix matokeo. Kwa hiyo mechi yetu itaanza saa 1 kama itakavyochezwa mechi baina Nadi Al Ahly na FC Saoura. Sisi tunaamini inawezekana kupata matokeo. Tuliweza kufanya hivyo katika mechi ambazo hakuna aliyetarajia kwamba tutashinda, lakini tulishinda. Tunajua ni ngumu sana, sio mechi rahisi. AS Vita ni timu nzuri, tunajua ugumu wao, ni club bora, lakini Simba always huwa inakuja na matokeo chanya katika mechi ambazo watu wana matarajio nayo. Tunaingia katika mchezo huo na kauli mbiu inayosema do or die, na hatuiweke katika lugha ya Kiswahili, tunaiacha hivyo hivyo, do or die. Kiswahili fasaha nasema kufa au kupona, sio kufa na kupona, kufa au kupona. Sababu sema kufa na kupona, unakufa baadaye unapona. Ni do or die. Kila mwana Simba, kila mshabiki wa mpira mwenye uzalendo na nchi yake aamini kwamba hiyo mechi ni do or die. Wachezaji immediately baada ya mchezo ule ikawa wameshaingia kwenye ubongo wao kwamba wanakwenda kucheza mechi ya do or die. Hakuna matokeo mengine yoyote atakayotufanya tufuzu kwa robo finali zaidi ya ushindi. Hakuna draw ya aina yoyote ile haiwezi kutusaidia. Mara ya mwisho tulitumia kauli mbiu ya do or die kwenye mchezo dhidi ya Nkana Red Devils na ili click. Tulienda na do or die ikafanikiwa, tukapata matokeo last minute goal kutoka kwa Clatous Chama. Nini nguvu yetu? Pamoja na uzuri wa kikosi chetu na benchi la ufundi na maandalizi tunayoyafanya kuelekea mchezo wa Jumamosi, nguvu yetu kuu Simba ni washabiki wetu. Hakuna namna yoyote ya Simba kushinda Dar es Salaam ambapo tunatamba na uwanja ule kama hatuna nguvu ya mashabiki.
Ikitokea bahati mbaya CAF wakatuambia jamani, Simba hamchezi bila mashabiki, kama adhabu ambazo wamepewa clubs nyingine ya Afrika, tumekwisha. Yani uone kwamba Simba support yao, matarajio yao, nguvu yao inatokana na washabiki. Tuna aina ya washabiki tofauti sana katika nchi yetu hii na Afrika Mashariki. Sisi tuna washabiki very special. Washabiki ambao wanajitoa, washabiki ambao wanajitolea, washabiki ambao ni kama wanapagawa hivi inapocheza Simba yao. Na tutakuwa na follow up story kutoka leo. Mimi mnanijua tena wiki hii ya Kidilemwali kivika na kuwa anachukua na nini na vaa begani. Watu 60,000 pale ndio tutashinda. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Hatuwafungi wale Saoura nani Vita. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Sio elfu. Na Zabaria hataki mchezo, tunaanza kufungia huko goli la kusini huko. Tunapiga hivi, tunazunguka hivi. Sisi tunajaza uwanja tu. Tumecheza juzi mechi ya away hapa na Yanga, wao ndo wako nyumbani. Tumejaza sisi. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwachangia. Hapa mimi sijapiga promo yoyote mechi ile, nimekaa kimya tu. Sasa ningepiga promo, wao wangekuwa hapa kukaa, kwa sababu sisi wenyewe Simba hatutoshi uwanjani. Tunaangalia namna ya kuongea na serikali kwa mwakani wapanue majukwaa, kwa sababu hatutoshi. Tuko wengi, yes, hatutoshi. Tunaona tutaongea na Mheshimiwa Rais, tutamuomba avunje upande mmoja huko aongeze. Yes, sisi tuko wengi sana Simba. Simba ndio klabu yenye washabiki wengi. Kila mahali tumekwenda juzi Kambarage Stadium, haikuwezekana. Mtu Swahili mmoja anasema kuna klabu ya wananchi. Damn. Simba Sports Club, People's Club. Klabu ya watu hii. Sina mengi leo. Yangu no hayo. Nakutana nyinyi Jumatano na story nyingine kuelekea mechi. Lakini la mwisho ni washukuru sana waandishi. Hii mimi natamba nasema watu 60,000, si najaza uwanja na nini, kwa sababu yenu nyinyi. Mimi natoa taarifa tu, nyinyi mnaniunga mkono, mnaiunga mkono club, mnaunga mkono mpira. Nyinyi ndio mnafanya kazi kubwa ya kutangaza. Sasa mimi nikisema nitaishia kusema tu. Nyinyi ndio mnaichukua mnaipeleka kwenye public. Kwa hiyo kwangu mimi nyinyi watu special sana na mnafanya kazi kubwa. Mnatusaidia sana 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 sana. Yako mapungufu yetu madogo madogo tunasameheana, tunamezeana, lakini kimsingi kazi kubwa mnafanya vyombo vya habari vyote bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo naomba muendelee kutuunga mkono kwa ajili ya interest ya nchi na interest ya mchezo murua wa kandanda.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.